Shamba.
Kabisa.
Ile mambo yoyote itakuwa huko Ol Kalou, najua watapanga maguzi kufuruga watu huko, watu wa kura. Tunataka kujua power na votes, nani gani iko na nguvu sana. Ruto ako kwa power na UDA iko kwa power na UDA itachukua ile nini hiyo MP wa Ol Kalou. Nataka kurudi kwa mambo ya Sifuna na mambo ya nani Orengo.
Kabisa. Sifuna
Nataka kujua kwa nini watu wetu Sifuna na Gachagua, nataka kujua kwa nini saa hii mnataka kuleta vurugu kati ya Sifuna na Gachagua.
na Gachagua kwa jina.
Na mnajua tu vizuri tuliwaambia hii mambo yenu ya one term hii hakuna mahali itawafikisha nyinyi, mtaisha kama
Hakuna mali anaenda kabisa, kama ko moto
moto ya tiang, hii moto ya hii nini, mtaisha na muishe kabisa.
na uende,
Nataka kusema hivi, nataka kuongea na Wajaluo. Imefikaje saa hii Kisumu yetu tunapigana wenyewe sisi wenyewe kwa wenyewe?
yani city
Ati saa hii Kisumu watu wanabeba msale, Kisumu watu saa hii wanabeba panga.
mpaka panga
Na sisi kama Wajaluo tulikuwa tunajulikana na mawe. Hata mawe, unajua mawe hata ukipiga nao mwingine hawezi umia.
mama tuliwacha kwa kaburi ya rais,
Na tena nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tunataka tukue na amani, tupendane, na tukiendelea hivi ifike 2027 haki majama tutakuwa na Kenya. Kenya itaisha. Na kama wewe unataka kuleta furugo hii Kenya, kama wewe ni Orengo unaleta vita kwa hii Kenya, tutakufanyia tu ile kitu tulifanyia Miguna Miguna.
aende Siaya,
Ile siku ya kura tutahakikisha Orengo na Gachagua wamepelekwa Uganda, ndio tukuwe na amani ya hii Kenya.
Uganda, Gachagua aende Zimbabwe
Hawa wasee wametutumia sana ya kutosha.
kabisa,
Hii group yote ni mabilionaires. Hii saa hii mabilionaires ndio wanasema dunia maisha ni ngumu.
Gachagua aende Zimbabwe.
Na sisi, mimi nilikuja kutafuta maisha Nairobi. Imagine nimetafuta maisha, maisha hakuna. Nilikuwa najua nitaingia Singapore.
Gachagua amechukua.
Vile vile si Gachagua na kina Orengo wamekula pesa yetu kama Wakenya.
Huyu ni mtu wa Siaya.
Saa hii nimekuja kutafuta maisha, maisha hakuna. Imebidi nimeingia kwa serikali. Najua mkinipea one year, hii serikali itanipeleka vizuri na mtakuja kukula na mimi State House.
Kwani
Asanteni.